Yes, ebana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamepata kufahamu ni wapi alipo Kibu Dennis Mkandaji. Licha ya taarifa ya Simba kwenye mkataba wa Kibu Dennis inasema iwapo atachelewa kujiunga na timu basi atakatwa nusu ya mshahara wake ambao amesaini mkataba mpya. Kibu Dennis alikuwa anakula milioni 10 kwa mwezi pale Simba Sports Club, kwa hiyo atakatwa milioni 5 kwa mwezi wa kwanza wa mshahara wa mkataba mpya na atapokea shilingi milioni 5. Na taarifa ambazo zimetoka kwa management ya Kibu Dennis, anasema meneja wake anasema Kibu yupo Ulaya na haidai Simba chochote. Meneja wa mshambuliaji wa Simba Sports Club Kibu Dennis Carlos amefichua kuwa mchezaji huyo yupo Ulaya licha kuwa amelipwa stahiki zake zote na Simba na haidai chochote, huku akibainisha kuwa yeye binafsi kama meneja anaidai Simba agency fee ya usajili wa Zimbwe Junior na Hussein Kazi, ila kwa suala la Kibu mwenyewe mwenye mamlaka kuliongelea ni Simba. Hata hivyo, Carlos hajaweka bayana kuwa Kibu yupo nchi gani, ila huko Ulaya, lakini maelezo yake yanaashiria kwamba nyota huyo yupo Ulaya kwa ajili ya majaribio. Aidha, meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema hana taarifa zozote za nyota huyo kuwa Ulaya na kwamba yeye anachojua Kibu yupo Kigoma, huku akiongeza kuwa mwenye nafasi nzuri ya kuzungumza sababu za Kibu kutokuwepo kambini ni mchezaji mwenyewe. Lakini kwa Simba Sports Club taarifa tulizonazo ni kwamba Kibu yupo nyumbani kwao Kigoma na bali hayupo Ulaya. Meneja anasema Kibu Dennis yeye yupo Ulaya na huenda akawa yupo kwenye sehemu au timu moja akifanya majaribio, na atakapofanikisha hilo huenda akarejesha pesa zote za Simba za usajili na akatimkia Ulaya. Kumbuka Kibu Dennis aliondoka kwenda nchini Marekani mapumziko mwishoni tu mwa ligi ilipotamatika kwa msimu uliomalizika, na ambapo aliomba ruksa ya kutokujiunga na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars akidai kwamba anakwenda mapumziko nchini Marekani. Toka hapo Kibu Dennis hajarejea Tanzania, kwa maelezo ya Carlos ambaye ni manager wa Kibu Dennis akisema Simba wamekwisha kumalizana na Kibu Dennis na wamemlipa kila kitu. Nashangaa Simba Sports Club wao wenyewe Kibu Dennis hawampati, familia yake yenyewe hawajapata taarifa za Kibu Dennis kwamba ni nini kinaendelea kati ya Kibu kuchelewa kujiunga na timu, ambapo meneja wa habari ya Simba Sports Club alisema Kibu Dennis atajiunga na timu mara tu timu itakaporejea kutoka pre-season nchini Misri kwa ajili ya mchezo ya siku ya Simba Day ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kibu Dennis atakuwa amejiunga na Simba Sports Club.